Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi ambayo Bwana ametupa asubuhi hii ya leo, na kitu ambacho tutatembea nacho asubuhi ni kuombea baraka ya mikono, kuombea baraka ya mikono. Fungua kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 39. Mwanzo sura ile ya 39 na ule mstari wa kwanza. Mwanzo 39 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake, na ya kwamba Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho yule bosi wake aliona yuko Mungu ambaye yeye hamtumikii, yuko Mungu ambaye yeye hamwabudu, yuko Mungu ambaye yeye hamjui, na anasikia ndani yake kwamba yuko Mungu mwingine ambaye anafanikisha vitu kwenye mikono ya Yusufu. Kwa sababu Potifa alikuwa hamwabudu Mungu ambaye Yusufu anamwabudu. Hapana. Potifa alikuwa hamwabudu Mungu ambaye Yusufu anamwabudu. Potifa alikuwa hamtafuti Mungu ambaye Yusufu anamtafuta. Potifa alikuwa anaabudu miungu ya Misri. Lakini kwa sababu ya neema iliyoonekana kwenye mikono ya Yusufu, Potifa alifika mahali pa kugundua yuko Mungu mwingine anayefanikisha vitu kwenye mikono ya Yusufu. Iko nguvu nyingine inayofanikisha vitu kwenye mikono ya Yusufu. Kuna mamlaka nyingine, kuna utawala mwingine unafanikisha vitu kwenye mikono ya Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu ana wafanyakazi wengi, na wale wafanyakazi wote wanafanya kazi, labda wana bidii ya kazi, labda wana vyeti vya chuo, labda wana experience ya hizo kazi kwa muda mrefu, labda amekuwa nao wafanyakazi kwa muda mrefu. Lakini pamoja na kwamba anao wafanyakazi wengine, bado alifika mahali pa kugundua mikono ya Yusufu ina kitu cha tofauti. Na hicho kitu kilichoko kwenye mikono ya Yusufu hakina mahusiano na miungu ya Misri. Hicho kitu kilichoko kwenye mikono ya Yusufu hakina mahusiano na ibada za Misri. Alifika mahali pa kugundua. Kwa hiyo Mungu alijifunua wapi? Mungu alijifunua kwenye mikono. Mungu anaweza kujifunua kwenye mikono ya mtu. Na hiyo ndio neema ninayokuombea katika jina la Yesu. Katika juma hili Mungu akajifunue kwenye mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza kujifunua. Mungu anaweza kujifunua kwenye mikono ya mtu kabisa. Anaweza akajifunua. Kwa hiyo Mungu ambaye Potifa alimuona sie Mungu anayeponya watu kama wengi tulivyozoea. Mungu ambaye Potifa alimuona sio Mungu anayefufua watu kama wengi tunavyozoea. Wengi tukimuona Mungu tumemuona Mungu akiponya watu.
Wengi tukimuona Mungu tumemwona Mungu akifufua watu. Wengi tukimuona Mungu tumemwona Mungu labda akiokoa mahali kwa moto, akijidhihirisha kama alivyojidhihirisha kwa Eliya. Moto ukashuka ukalamba ile sadaka, watoto wakasema Jehova ni Mungu. Mungu akaliliki. Kwa Potifa, yeye alimuona Mungu akijifunua kupitia kazi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wakati mwingine ninaposoma hii mistari huwa ninashangaa kwamba kumbe Mungu anaweza akajifunua tu kwenye kazi za mtu, na watu wote walioko kwenye hilo eneo wakabaki wanashangaa, hata kama huyo Mungu hawamjui, lakini wanapoziangalia zile kazi ambazo huyu mtu anazifanya wanamuona Mungu. Wanapoona matokeo kwenye zile kazi ambazo huyu mtu anazifanya wanagundua kuna nguvu nyingine inayotenda kazi. Wapi? Kwenye mikono. Biblia inasema Bwana wake akaona, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Kwa hiyo sio nguvu ya uchawi inayomwezesha, sio nguvu ya ushirikina inayomwezesha, sio nguvu ya uganga inayomwezesha. Bwana anafanikisha. Na hii inamaanisha kama Potifa alikuwa na uwezo wa kutofautisha kwamba huyu lazima ni Bwana, maana yake alikuwa anajua na nguvu zingine zinavyofanya kazi. Alikuwa anajua na nguvu zingine zinazofanya kazi. That means what? Miungu pia inaweza ikafanikisha vitu kwenye mikono ya watu. Ushirikina pia unaweza ukafanikisha vitu kwenye mikono ya watu. It is very possible. Ila tu miungu na ushirikina huwaga havina consistency. Alafu kuna mahali vikifika vina block. Hasa nuru inapotokea, hasa nuru inapoingia. Kwa hiyo huyu ndugu kwa sababu ana experience ya miungu, ana experience ya mambo mengine, akaona kabisa kuna nguvu nyingine hapa inayotenda kazi kwenye mikono ya huyu mtu. Na ndio maana asije akakudanganya mtu kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ofisi, kwenye utendaji wowote wa kuzalisha, lazima kuwe na nguvu inayofanikisha vitu kwenye mikono ya mtu. Usiende na experience yako tu, usiende na elimu yako tu, usiende na vyeti vyako tu, usiende na namna walivyokuamini tu. Elewa kuna nguvu uwaga inaweza fanikisha vitu kwenye mikono ya mtu. Kuna nguvu inaweza kufanikisha vitu kwenye mikono ya mtu. Na ndio maana unaona maandiko yakisema, wakati Mungu anazungumza na Zerubabeli alikuwa anamwambiaje? Anamwambia sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, isipokuwa ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Kwa sio kila mahali utegemee nguvu ulizonazo, maana Mungu amekupa nguvu lakini hataki uzitegemee. Sio kila mahali utegemee experience ulionayo, maana Mungu amekupa experience lakini hataki uitegemee. Na wala sio kila mahali utegemee vyeti vyako na akili zako. Na ndio maana mahali pengine unaona akizungumza kwenye Mithali akisema wazi kabisa, tumaini kwa moyo, usitegemee akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanatuambia bwana wake akaona. Tafsiri nyepesi nini? Ni bosi wake. Bosi wake akaona. Kwa hiyo pale kwenye bwana wake unaweza ukaweka bosi wake. Kwa hiyo bosi wake akaona. Akaona nini? Ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Alipoona kitu cha namna hiyo, nini kilifuata? Mstari wa 4, Yusufu akaona neema machoni pake, akapata kibali ambacho hakuwa nacho mara ya kwanza. Kwa hiyo bosi akawa anamtazama Yusufu tofauti, maana ameshagundua kuna kitu kingine kinachotenda kazi, afu kinatenda kazi vizuri. Kuna nguvu nyingine inayofanya kazi, afu inafanya kazi kwa ubora. Kuna nguvu nyingine inayofanya kazi, afu vitu vinaenda vizuri. Biblia inasema Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, Na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Kwa hiyo cheo kinapatikanaje? Maongezeko yanatokeaje? Kustawi kunatokeaje? Lazima Bwana awe ndiye anayefanikisha vitu kwenye mikono yako. Lazima Bwana awe ndiye anayefanikisha vitu, na sio akili zako, na sio vyeti vyako, na sio experience yako. Watu wengi sana wanategemea akili, experience, mawazo, watu waliomzunguka, network zilizomzunguka, washauri waliopo, wataalamu waliopo. Ni sawa, hatukatai kwamba wasiwepo, ila Bwana ndiye afanikishe vitu. Bwana akifanikisha vitu, nataka nikuhakikishie, hutagombana na mtu kuhusiana na ongezeko, kwa sababu yeye anayefanikisha ndiye anayeviongeza. Na hata watakapoinuka watu wa kupingana na wewe, watakapoinuka watu wa kupambana na wewe, yeye aliyefanikisha ndiye atakayepambana nao. Yeye aliyeachilia hiyo neema ndiye atakayepambana na hao wanaoshindana. Na ndio maana alimwambia Yeremia, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Alimwambia usiogope kwa ajili ya hao, mimi niko pamoja na wewe nikuokoe. Niko pamoja na wewe nikuokoe. Kwa hiyo maandiko yanasema akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake. Kwa nini ameamua kumweka awe msimamizi? Kuna nguvu nisiyoielewa, kuna nguvu nisiyoitumikia inafanikisha vitu kwenye mikono ya huyu ndugu. Kuna nguvu inafanikisha vitu kwenye mikono ya huyu ndugu. Kwa hiyo ni bora vitu vyote ni mwakabidhi huyu. Kumbuka Yusufu alipofika pale, kulikuwa kuna watu ambao ndio walikuwa wasimamizi. They were managers. Kulikuwa na supervisors ambao walikuwa ndio wanasimamia kila kitu. Lakini yeye alipoingia, aliingia na kitu kingine, aliingia na kitu cha tofauti. Na nataka nikuhakikishie, Bwana akianza kufanikisha vitu kwenye mikono yako, haijifichi, itaonekana tu. Ndio pale unasikia hiki kikao hakiwezi kuendelea mpaka mumtafute fulani. Watu wanaanza kupata shida, kwani yeye ndio nani? Kuna kitu ambacho kama huyu mtu hata kuwepo kwenye hiki kikao hakitasogea. Watu wengine wanaanza kushangaa, kwani ana cheo gani? Huyu kaja juzi tu. Bwana asifiwe. Lakini Bwana bosi ameona. Ameona kuna neema ya tofauti huyu mtu anayo. Kuna neema ya tofauti mtu anayo, hata kama hana cheo chochote, hata kama hana nafasi yoyote, hata kama bado yuko kwenye probation. Mtu anaweza akawa bado yuko probation na akaingia kwenye management meetings na watu wote wakabaki wanashangaa. Kwa sababu hapa tumeletewa mfanyakazi, tumeletewa bosi. Alipokaa wiki moja tu wakaona ya kwamba Bwana anafanikisha vitu kwenye hiyo mikono. Na ndio nasikia bosi akisema, amnipangii kazi, amnipangii kitu cha kufanya. Mimi ndiye ninayejua nini nafanya. Hata watu wengine wakianza kupiga kelele. Umeshawahi kuona mtu sio mhasibu lakini anaitwa afanye kazi za uhasibu? Ndio kaa hapa, wewe ndio utakuwa unadili na mahesabu. Kwa nini? Wameona ya kwamba Bwana yuko ndani ya huyu mtu. Kwa hatutapoteza pesa kama wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nini ninachotaka kukuonyesha, ninachotaka ukione ni hiki. Mungu anaweza fanikisha vitu kwenye mikono ya mtu. Mungu anaweza fanikisha vitu kwenye mikono ya mtu. Lakini pia mtu anaweza kuhangaika yeye mwenyewe na mikono yake. Sasa ukifuatilia, watu wengi sana tunahangaika wenyewe. Tunahangaika wenyewe. Tunahangaika na akili zetu, tunahangaika na nguvu zetu, tunahangaika na mawazo yetu, tunahangaika na network zetu, tunahangaika. Hatuna muda wa kumkaribisha Mungu kwenye mikono yetu. Kwamba Mungu, mimi pasipo wewe siwezi kufanya jambo lolote. Ninahitaji nguvu zako kwenye mikono, kwa sababu hatari iliyopo ni nini? Kama Mungu anaweza kufanikisha vitu kwenye mikono ya mtu, mapepo nayo, uchawi nao, ushirikina nao, unaweza fanikisha. Na kama hivyo ndivyo ilivyo, maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba wewe ukienda bila neema ya Mungu kwenye mikono yako, ukakutana na wale ambao wametoka kwenye madhabahu zao, uwe na uhakika hautaweza kushindana nao. Na kama hutaweza kushindana nao, maanake watakupoteza kabisa kwenye uso wa hilo eneo. Utakuwa unashangaa kwa nini jina lako halitajwi. Unabaki unashangaa kwa nini wewe hauitwi. Unabaki unashangaa kwa nini wewe hupati kibali. Nimeomba na watu sio mmoja, ni wengi. Ananieleza mimi ndio mwenye experience ya hili jambo. Mimi ndio nimeajiriwa kwa ajili ya hiki kitu. Mimi ndio natakiwa kufanya hiki kitu. Lakini pale inakuwa kama sipo. Wanapewa watu wengine kabisa. Wala huhitaji kushindana na mtu, ni kurudi mbele za Mungu na kumwambia Mungu, kama ulivyofanikisha vitu kwenye mikono ya Yusufu. Yusufu hakujipendekeza kwa bosi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yusufu hakujipeleka kule. Alifanya kazi yake kwa uaminifu, akimcha Mungu. Na neema ya Mungu ikajidhihirisha kwenye mikono. Mimi leo nataka umuelewe Mungu anayeweza kujifunua kwenye mikono. Mungu anayeweza kujifunua kwenye kazi. Mungu anayeweza kutofautisha kati ya kazi ya mtu mmoja na kazi ya mtu mwingine. Yuko Mungu anayeweza kutofautisha kazi. Yuko Mungu anayeweza kutofautisha ripoti. Haijalishi zote zimeandaliwa kwa kiasi gani. Na matokeo ni kwamba huyu ndugu alipoona kwamba Bwana yuko pamoja na Yusufu, Biblia inasema akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na yote aliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki. Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Bwana akabariki. Kwa hiyo Mungu anaweza akabariki taasisi kwa ajili ya mtu. Mungu anaweza akabariki kampuni kwa ajili ya mtu. Mungu anaweza akabariki shamba kwa ajili ya mtu. Sio kwa sababu ya boss, sio kwa sababu ya mwenye taasisi, sio kwa sababu ya mwenye kampuni, kwa sababu ya mtu. Na ndio maana hata wewe unapotafuta mtu wa kufanya kitu kwenye shughuli zako, lazima utafute mtu ambaye unajua Mungu anafanikisha vitu kwenye mikono ya huyo mtu. Na labda ni kitu cha kumuomba Mungu. Mungu, ninaomba unisaidie nipate mtu atakayefanikisha, nipate mtu ambaye utafanikisha vitu kwenye mikono yake. Maana sio kila tajiri unayemuona, sio kila tajiri unayemuona anafanikiwa kwa ajili yake. Ngoja nikwambie, hata wale matajiri wasiomjua Mungu wana kitu kinaitwaga nyota. Labda nikwambie kitu kitakusaidia. Wengi wanafuatilia elimu ya falaki. Elimu ya falaki inamaanisha kitu gani? Elimu ya falaki ni elimu ya nyota. Sasa mimi nakueleza kuhusu wale wasiomjua Mungu. Kwa kuanzia watu wanafanya application, watu wanaitwa kwenye interview, hawaangalii zaidi vyeti vya mtu, wanaangalia nyota ya mtu. Bwana wake Yusufu aliona ya kuwa Bwana anafanikisha vitu kwenye mikono ya Yusufu. Maana yake nini? Aliona nyota ya kibali kwa Yusufu. Hawa wa leo wanaangalia nini? Hawa wa leo wanaangalia huyu mtu nyota yake ikoje? Huyu mtu nyota yake ikoje? Ni kweli tumepata vyeti vyake, lakini nyota yake ikoje? Sasa wao upande wao wanaamini juu ya nyota. Sisi upande wetu tunajua ni kibali cha Mungu kwenye mikono ya mtu. Kwa ni lugha mbili tofauti, lakini zenye mlengo mmoja. Lugha mbili tofauti zenye mlengo mmoja. Kwa hiyo huyu bosi anatafuta mtu ambaye atasababisha vitu vyake viende, sio mtu atakayekuja na kuzimisha vitu. Na ndio maana kuna maeneo mengi sana unakuta mtu anaondolewa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye nini, hata haelewi kaondolewaje. Mtu anaamka tu asubuhi anasema hapana, hautaendelea kufanya kazi hapa. Nini kimetokea? Wameona hamna kitu kwenye mikono yake. Na ndio maana sasa hivi watu wanakuwa wakali, akitaka kufanya kazi mahali anataka mkataba. Na watu wengine wajanja, anakuzungusha zungusha kukupa mkataba. Nini anachotafuta? Anataka aone kwanza nini kipo kwenye mikono yako.
Kwa hiyo ukiona matajiri wengi usije ukafikiri wamekuwa matajiri kwa ajili yao, wamekuwa matajiri kwa ajili ya watu waliokuja kufanya kazi kwenye taasisi zao. Ukiona watu wengi wameinuliwa, sio kwa sababu wao walikuwa na hiyo neema, watu waliokuja wamekuja na hiyo neema. Tumesoma hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri. Sio akambariki Yusufu, akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Anayekuwa tajiri ni nani? Ni Potifa, ambaye akaunti zake zinaendelea kuongezeka ni nani? Ni Potifa, ambaye umaarufu wake unaendelea kuongezeka ni nani? Ni Potifa. Lakini nyota ya kibali inayotumika ni ya nani? Ni Yusufu. Ndivyo matajiri wanavyofanya kazi. Ndivyo matajiri wanavyofanya kazi. Anaangalia nani ana nyota ya kibali, nani ana nyota ya kibali, nani ana nyota ya kibali. Okay. Kwa hiyo kwa Yusufu, yeye Yusufu alipata nini? Alipata cheo. Yeye Yusufu alipata nini? Alipata nafasi, alipata heshima. Hakukaa chini ya mtu. Hakukaa chini ya mtu. Kwa hiyo nyumba ya yule bwana ikabarikiwa. Kwa anasema kuanzia alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba. Baraka ya Bwana, ulinzi wa Bwana, kibali cha Bwana, neema ya Mungu ikazunguka vitu vyote vilivyokuwa kwenye nyumba ya Potifa. Ghafla anapata security ambayo hakuwa nayo. Kisa nini kimetokea? Kuna mtu amekuja. Vitu vyote vimepata ulinzi, vitu vyote vimepata protection, vitu vyote vinaenda. Nini kimetokea? Kuna mtu. Kwa hiyo sio tu kwamba vitu viliongezeka, lakini mbaraka wa Bwana, ndivyo maandiko yanavyosema, mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Ukisoma mstari wa 6 unaona akisema akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu. Akayaacha yote, maana yake nini? Hakujishughulisha tena na kitu hata kimoja. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Kwa hiyo yule bwana, yule tajiri, yeye hakutaka kujua kitu kingine chochote kuanzia hapo. Wewe ghafla nimepata ulinzi, ghafla vitu vinaongezeka, ghafla mafanikio ambayo sijawahi kuwa nayo, pesa zinazoingia benki sio za kawaida, vitu vinaenda katika namna ambayo sio ya kawaida, mali zinaongezeka. Akamwambia Yusufu, from now on wewe utakuwa unanipa ripoti tu. Hakuna mtu anayekufuatilia hapo nyuma, hakuna mtu anayekuuliza, hakuna mtu anayefanya chochote. Wewe niletege ripoti tu. Kitu ambacho si nitakuuliza ni chakula tu ninachokula. Hiyo assignment nitampa mke wangu, labda na huko ninakofanya kazi, lakini mambo mengine yote yako kwenye mikono yako. Kwa nini anafika kwenye level ya kumwamini mtu namna hii? Ameona neema ya Mungu kwenye mikono ya huyo mtu. Kwa hiyo Mungu anaweza kujifunua kwenye mikono ya mtu, kitu ambacho watu wengi sana hatujui na hatukiombei. Sasa angalia, sio lazima uwe unafanya kazi kwa mtu ndio Mungu ajifunue kwenye mikono yako. Mungu anaweza akajifunua kwenye mikono yako kwenye kazi zako. Anaweza akajifunua kwenye mikono yako kwenye biashara yako. Anaweza akajifunua kwenye mikono yako kwenye shamba lako. Anaweza akajifunua kwenye mikono yako kwenye mifugo yako. Na watu wote wakajua ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe. Kwa sababu hakuna mtu mwingine anayefanikiwa kama wewe. Kwa kuna watu wanaweza wakamtafuta Mungu kwa sababu ya mifugo yako. Kuna watu wanaweza wakamtafuta Mungu kwa sababu ya mashamba yako, wakiona ya kuwa kuna nguvu fulani inatenda kazi kwenye mashamba yako.
Wakiona kuna nguvu fulani inatenda kazi kwenye mifugo yako, wakiona kuna nguvu fulani inatenda kazi kwenye biashara zako, wakiona kuna nguvu fulani inatenda kazi kwenye huduma yako, wakiona watu watamtafuta Mungu wa hiyo nguvu inayotenda kazi. Potifa yeye aliona Bwana anafanikisha vitu kwenye mikono, ndio kilichomvuta. Kwa hiyo hakuna mahali tunaona Potifa alimkuta Yusufu labda amefunga mahali siku 21. Mungu hakujifunua kwa ufunuo huo. Hakuna mahali Potifa alimkuta Yusufu labda anashuhudia watu. Mungu hakutumia ufunuo huo. Na ndio maana kila kitu ni cha muhimu. Kila kitu ni cha muhimu. Lakini kuna saa Mungu anataka ajifunue kwenye kazi. Kuna saa Mungu anataka ajifunue kwenye kazi. Sasa usipomjua Mungu anayejifunuaga kwenye kazi, usipomjua Mungu anayejifunuaga kwenye mikono, wewe unaweza ukang'ang'ana na Mungu mwingine. Kwa nini Mungu lazima ajifunue kwenye kazi? Kwa sababu kwenye kazi ndio tunapoteza muda mwingi zaidi kuliko mahali pengine popote. Wapi pengine unapopoteza muda wako mwingi kama kazi? Mtu kila siku anaenda kazini saa 1 asubuhi. Wengine anatoka saa 10, wengine anatoka saa 11. Kwa hiyo tukitafuta masaa ya wiki ambayo mtu anakaa kazini ni mengi kuliko masaa anayokaa nyumbani. Usihesabu masaa ya kulala nyumbani. Masaa ya kulala nyumbani sio masaa ya kuhesabu, maana unakuwa umelala. Kwa hiyo ukifuatilia kama kazini umekaa masaa 10, ukatoka kazini ukaenda kwenye vikao, ukaenda wapi, ukaenda kwenye shughuli zako, ukafika nyumbani saa 1, maana yake nyumbani kwako unakaa masaa 2 au 3 kila siku. Lakini kuna mahali umekaa masaa 10, kuna mahali umekaa masaa 8. Maana yake mahali ulipokaa masaa mengi, Mungu anatakiwa kujifunua hapo. Mungu anatakiwa kujitukuza hapo. Watu wanatakiwa kumjua Mungu wako kupitia hicho unachofanya. Kama masaa mengi unayatumia shambani, kama masaa mengi unayatumia kwenye biashara, kama masaa mengi unayatumia kwenye shughuli zako, Mungu anatakiwa ajifunue huko na watu waone ya kwamba Bwana yuko pamoja nawe. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu. Kwa hiyo kitu ambacho tunatembea nacho katika juma hili na maombi ambayo tutakuwa tunaomba asubuhi, tutakuwa tunaomba kwa ajili ya neema ya mikono. Tutakuwa tunaomba kwa ajili ya neema ya mikono, neema ya mikono. Mungu ajifunue, Mungu ajifunue kwenye mikono yetu. Unaweza ukashika na sadaka ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya ibada hii. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, tutaunganisha maombi haya na sadaka. Kwa hiyo tunapoenda mbele za uso wa Mungu wetu, tunaenda kuomba kwa ajili ya mikono yetu. Watu wakaone ya kwamba Bwana anafanikisha vitu kwenye mikono yetu. Naomba unyanyue mikono yako juu kwa Bwana. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba damu yako inene mema kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani, walipokupigilia na misumari kwenye mikono yako, ile damu iliyomwagika ipite kwenye mikono yangu, itakase mikono yangu, isafishe mikono yangu, kila hatia iliyosimama kwenye mikono yangu ili kuzuia mikono yangu isiwe na matokeo, ili kuzuia mikono yangu isizae, leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, lolote linalozuia mikono yangu isizalishe, isiwe na matokeo, isiwe na baraka, ninaliangusha lile linalozuia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungua mikono yangu kwa damu ya Yesu, ninaachilia baraka juu ya mikono yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila upinzani wa kichawi, wa kiganga, wa kishirikina kwenye mikono yangu Batilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye mikono yako, achilia damu ya Yesu kwenye mikono yako, achilia damu ya Yesu kwenye mikono yako, achilia damu ya Yesu kwenye mikono yako. Reposaka randa rabako rebosaka rapako reposeke rende rebosaya ripako reposeke repoko robosaka rapakorianda rabakoria basai kariabakoria. Baba, wewe ulifanikisha vitu, ulifanikisha vitu, ulifanikisha vitu kwenye mikono ya Yusufu, ukafanikishe leo kwenye mikono ya mama huyu, ukafanikishe leo kwenye mikono ya baba huyu, ukafanikishe leo kwenye mikono ya kijana na binti huyu, ukafanikishe Bwana, ukafanikishe Bwana. Kila roho inayoshindana, kila roho inayopambana kuzuia, kila roho inayoshindana, kila roho inayopambana kuzuia, roho yoyote inayopambana kuzuia baraka kwenye mikono, roho yoyote inayopambana asionekane, roho yoyote inayopambana asiwe na matokeo, kila aina ya upinzani, kila aina ya ugumu, kila aina ya upinzani tunaubatilisha leo, tunaubatilisha leo kwa damu ya msalaba, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, napeleka damu yako kwenye eneo lake la kazi, napeleka damu yako kwenye biashara, napeleka damu yako kwenye kilimo, napeleka damu yako kwenye ufugaji, napeleka damu yako kwenye zile nyumba, kwenye ile projekti, kwenye ile taasisi, napeleka damu yako Bwana, damu yako ikanene, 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 ikanene mema kwa ajili yake. Napeleka damu yako ikamtetee. Baba, umesema sio kwa nguvu, umesema sio kwa uweza, umesema Bwana isipokuwa ni kwa Roho wako. Baba, kajifunue, kajifunue kama ulivyojifunua kupitia mikono ya Yusufu, ukajifunue kupitia mikono ya mtoto wako ambaye analiitia jina lako mahali hapa. Baba, umesema jina lako ni ngome imara, ni ngome imara, ni ngome imara, na kuwa kila aliyelikimbilia alikuwa salama. Umesema jina lako ni ngome, ni ngome, ni ngome. Reposeke repokorobosaka rapakorianda rabakoriabasaya riposekerenderebosaka. Kila roho ya uonevu, kila roho ya uovu, kila roho ya ubaya, Baba, naibatilisha kwa moto na damu ya Yesu. Umesema atathibitika katika haki, atakuwa mbali na kuonewa, katika jina la Yesu. Umesema fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, katika jina la Yesu. Baba, ninaita msaada kutoka patakatifu, ninaita neema kutoka patakatifu. Kamshike mkono, ukamwezeshe, ukamtambulishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukamtambulishe e Bwana kupitia ufunuo unaoenda kuachilia kwenye mikono yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.